Ndugu zangu wa Afrika, rais wa dunia yetu tunayoishi sasa hivi, hii dunia ambayo ni sayari ya tatu kutoka kwenye jua, ni Bwana Xi Jinping. Ukikataa we unataka kubishana tu. Na huyu rais akikuita inabidi uache kila shughuli, umtii na uende. Huwezi kuniambia Putin kutoka Urusi sasa hivi na kwenda China, yeye ndo aliamua au yeye ndio aliyempigia Xi Jinping simu kwamba anaomba aende. Ile hali Putin anajua kabisa Xi Jinping ametoka kuwa na ugeni, tena ugeni mkubwa wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Ule ulikuwa sio ugeni mdogo, kwa sababu kihali halisi China yuko kwenye mchakato wa kumnyang'anya madaraka ya kuitawala hii dunia Marekani. Kwa hiyo ule ugeni ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Putin hawezi kukurupuka na kusema kwamba ametoka Trump, ngoja nimpigie simu Xi Jinping niende. Hapana, lazima umpe muda apumzike. Kwa lazima aliyemuita mwingine ni Xi Jinping. Yaani Xi Jinping ndo amenyanyua simu akamwambia Putin, hem, njoo kidogo tuongee, nikupe siri za huyu mjinga aliyetoka hapa. Kwa sababu kimsingi katika hali ya kawaida kabisa Putin na Xi Jinping wanamteta Trump. Hiyo haina siri. Na sisemi mimi, wanasemaga wa Marekani. Tuanze kwa Marekani. Stress kubwa ya Wamarekani ni kushikilia kiti cha kuitawala hii dunia. Hiyo ndio stress yao kubwa. Unavyoongoza katika mbio zozote, stress kubwa ni kushikilia kile kijiti cha uongozi. Hiyo haina shaka. Kama umewahi kuongoza kwenye jambo lolote, stress inakuwaga ndio hiyo. Sasa hiyo ndio stress ya Marekani, na hana ujanja, lazima adondoke tu, kwa sababu unajua ukitaka kuelewa picha ya Marekani taifa la aina gani, ngoja nikupe kwa lugha ya picha. Marekani ni treni yenye spidi kali sana, lakini imefeli breki. Kwa hiyo ni swala la muda tu, itakutana na kona kali au itakutana na kitu chochote, itajikwaa, itadondoka na itakuwa ndo mwisho wake. Hivyo ndivyo unaweza ukalielezea taifa la Marekani. China ni taifa lenye spidi kali kushinda Marekani, lakini huwa ana control speed yake, yani ana pedal ya brake, anakanyaga brake, anakanyaga mafuta, anakanyaga brake, anakanyaga mafuta. Sasa kwa Marekani brake zimefeli. Unajua nikiongea hivyo unaweza ukaona kwamba nadhihaki. Nitakuchezea video ya Antony Blinken akisema hivi, nguvu ya uzalishaji ya China, yani manufacturing power, ni mara tatu zaidi kuliko Marekani. Yaani ile nguvu ya Marekani zidisha mara tatu ndio inaingia kwa China. Huyo ni kiongozi mkubwa sana wa taifa la Marekani, Antony Blinken. Kumbuka huyu ndo anatupa za ndani namna Marekani inavyoelekea kubaya. Hiyo ndio raha ya ngonjera za Marekani. Mmoja anadanganya, mmoja anasema ukweli. Yes, wametengenezwa hivyo, na hiyo yote ni kuvuruga watu. Hatuwezi kuwa tunajenga taifa moja tunagombea fito. Hizo siasa sizitaki Tanzania. We gonna kill those politics. Inabidi tukae mezani tuelewane. Ukuta huu tunaujenga hivi, ukuta huu tunaujenga hivi, ukuta huu tunaujenga hivi. Kama mimi naharibu, wewe uko sahihi, njoo nirekebishe, sio napiga ngonjera. Sasa hizo siasa si hatuzitaki. Kwa hiyo kama Antony Blinken amesema nguvu ya kiuzalishaji ya China ni mara tatu zaidi kuliko ya kwao, unataka nikupe nizungumzie Marekani kwa style gani kama hutaki kukubaliana na hilo? Kwa hiyo kwa sasa dunia yetu mtawala ni Xi Jinping. Akikuita unaacha kila kitu. Amemuita Putin, wanaenda kuzungumzia nini? Sitaki kuspeculate, sitaki kutengeneza fikra zangu, tutapata majibu. Lakini ingiza kwenye ubongo wako tu kwamba aliyemuita mwingine ni Xi Jinping, kwa sababu tunajua Xi Jinping ametoka kuupokea ugeni mkubwa sana wa Marekani. Lazima alikuwa anahitaji ule muda wa kupumzika kidogo. Na hata kama ingekuwa ni mimi Putin, nisingejisumbua kumpigia simu nimwambie bana, naweza nikaja, kwa sababu najua huyu mtu katoka kuwa na ugeni mkubwa, delegate kubwa sana. Yaani wale matajiri wote, yani kwa kifupi Marekani nzima ilikuwa China, rais na makapitalist wote, wale mabepari wote wa Kimarekani walikuwa China. Ule ulikuwa sio ugeni mdogo, lazima ungetakiwa break kidogo, Xi Jinping apumzike, wa reset vitu vingine, ndo aingie mgonjwa mwingine, maana tushajua Xi Jinping ndio daktari wa magonjwa ya kiuchumi. Sasa amemuita Putin, ni kitu gani anaenda kumwambia?
Lazima anayekwenda kudiskasiwa ni Trump. Tuunganishe tu doti, kwa sababu furaha ya Xi Jinping na Putin ni anguko la Marekani. Marekani ametesa dunia sana. Matatizo ambayo Urusi anayapitia, mhandisi mkuu wa hayo matatizo ni Marekani. Matatizo ambayo anapitia pia China, China na changamoto zake, na mtengenezaji wa hizo changamoto ni Marekani. Kwa hiyo nani asiyependa anguko la Marekani? Haya, nitakuchezea video nyingine. Antony Blinken anasema hivi, taifa linalochukiwa zaidi duniani kwa sasa ni Marekani. Nirudie tena, taifa linalochukiwa zaidi duniani kwa sasa ni Marekani. Antony Blinken huyo, Marekani, kiongozi mkubwa wa taifa la Marekani. Ni uongo? Tuchukue picha ya yule balozi anayekuja Tanzania, anaanza kutuhubiria lifestyle. Moja ya ugomvi mkubwa, ukitaka kugombana na mtu, mshauri kwenye swala la maisha, alafu humwonyeshi njia ya kupata fedha. Yaani unamwambia ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Jaribu kumshauri malaya aache kufanya umalaya, uone atakavyokutukana. Hizo video ziko nyingi sana mtandaoni, watu wanapenda kuziprank. Wanakwenda wanafunga vikamera vyao na vimicrophone vyao, wanakwenda kwa dada wanajiuza, dada nikupe nini uache hii kazi? Hata kutukana sana. Unatufundishaje lifestyle bana ambassador, bana balozi? Unakuja unaanza kutuambia uhuru wa kuabudu, haki za kibinadamu. Je, Marekani kuna haki za kibinadamu? Au hizo video zenu hatuzioni? Kwa hiyo ni kweli kabisa kwa maelezo ya Antony Blinken, Marekani ni taifa linalochukiwa kwa sababu anakulazimisha mfumo wa maisha ambao wewe utaendelea kuwa maskini, alafu yeye ataendelea kufaidika. Ni sawa sana mwenye baa amlazimishe mfanyakazi wake awe mlevi ili tu kila mwisho wa mwezi hana mshahara, anamkata kwenye mshahara, amlipi kwa sababu kamtrain kuwa mlevi. I mean, yani lazima utengeneze picha. Kwa nini Marekani awe na maadui wengi duniani? Kwa sababu anawalazimisha watu kuishi maisha wasiyoyataka kwa kisingizio yeye ndiyo mtoa chakula duniani. Kwa hiyo Xi Jinping amemuita Putin, wanachokwenda kudiscuss tusubirie, tutapata majibu, lakini usiumize kichwa. Aliyemuita mwingine hapa ni Xi Jinping, kwa sababu Xi Jinping alihitaji kupumzika baada ya ugeni wa Trump. Ni kitu gani wanakwenda kudiscuss? Ni namna ya kuimaliza kabisa Marekani. Tuunganishe hivyo tu, hakuna kingine. Ziko tips ambazo yako mambo ambayo Xi wamediscuss na Trump. Sasa Xi anataka mwambie Putin bado mambo yakiwa ya moto, kwa sababu tusijizime data. Aliyejitoa muhanga kupambana na Marekani ni Putin. Hilo lazima tuwape credit. Putin alijitoa muhanga kwenye ile hadithi yetu ya darasa la kwanza la pili, nani atamfunga paka kengele? Ko Putin ndo panya aliyejitoa muhanga kwamba mimi nakwenda kumfunga huyu paka kengele, na kweli amefanikiwa kumfunga kengele. Marekani analia kila anapokwenda. Kwa nini? Kwa sababu uko urafiki mwingine uliozaliwa ambao haukutakiwa kuzaliwa kabisa. Kuna namna Marekani anaitawala hii dunia. Number one, hatakiwi kuruhusu jumuiya yoyote izaliwe yenye nguvu kuliko jumuiya yao. Tunaiona jumuiya ya Ulaya wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani European Union na African Union wana tofauti gani? Tofauti ya European Union na African Union, European Union ni Dar es Salaam, African Union ni Morogoro. Hebu tengeneza hizo picha, lakini wote hakuna kitu. Yaani najaribu kukupa picha kwamba Ulaya wanatuzidi nini, kwamba wao ni madalali, wanategemea Afrika ilime waje watudalalie. Hiyo ndio tofauti. Lakini ngonjera ngonjera wameshindwa kuichallenge Marekani, lakini kwa juhudi za Marekani hakikisha hawa watu hawaelewani katika jambo ambalo linakuwa na nguvu ya kutudidimiza sisi. Sasa iko jumuiya mpya ya China Russia. Kila mtu anayejua somo la siasa ndani ya Marekani au wanafunzi wa kusomea siasa, kwa sababu kazi zinazolipa Marekani ni kuimba mziki, kuigiza, kuvua nguo, kazi za kuvua nguo, kucheza uchi, siasa. Hizo ndio kazi zinazolipa, lakini kufanya kazi viwandani utakuwa maskini. Sasa wanafunzi wote wa siasa wanasema kosa kubwa la Marekani ni kuruhusu urafiki wa China na Urusi kukua. Mtu atajiuliza, urafiki umepataje nguvu? Kamari ya Joe Biden kwamba tutaunyonga uchumi wa Urusi, Urusi itakufa, tutagawana ile nchi, tutahamia kuimaliza China. Kumbe Urusi na China hiyo picha walikuwa nayo kichwani. Kilichotokea wakati wanawaza kuinyonga Urusi, China akaingia. Kweli kabisa, miradi mingi ya Urusi, Ulaya, Marekani walijitoa. Kwa kifupi, jumuiya hizi za World Bank, IMF zilijitoa zote. Kila mwanachama mwenye uhusiano na Marekani aliyekuwa amewekeza Urusi aliondoka, mpaka vya kina Coca-Cola eti vya kina Pepsi, sijui Netflix. Putin akawatukana akawaambia, wewe unaweza kuangalia Netflix una njaa wewe, mimi nina chakula na gesi. Hiyo video ipo, itafute. Na hiyo video naamini watu wa Ulaya wanaitafuta waifute popote itakapokuwepo, kwa sababu aliwatukana wazi, nyie hamna maisha bila mimi. Yes, Dar es Salaam hawana ujanja bila Morogoro na Mbeya. Lazima niongee kwa picha uelewe. Dar es Salaam ni dalali, chakula kinatoka Mbeya na Morogoro. Kwa hiyo Urusi ndio Morogoro ya Ulaya, niongee hivyo uelewe. Kwa hiyo Marekani ametoka ndani ya soko la Urusi, China ameingia, ameziba kila kitu. Yes, China ameiziba kila kitu. Na Urusi tuiite ndio Morogoro ya dunia, sababu ni nchi likubwa, na sio likubwa tu, likubwa limebarikiwa. Yeah, Morogoro ya dunia ni Urusi. Unagombanaje na Urusi wewe? Na Marekani alikuwa anajiona kama Dar es Salaam sasa, kwamba ana uwezo wa kuishi bila Morogoro. Taenda Mbeya, taenda Kilimanjaro, taenda Kagera, nitachukua mazao, nitaendelea kuishi. Dalali wa Dar es Salaam huyo. Bado Morogoro ndio baba lao, mkoa mkubwa sana ule. Niongee kwa picha unielewe. Kwa hiyo baada ya Joe Biden kucheza kamari aliyoicheza ya kujitoa kwenye soko la Urusi, China akaingia. Kilichofuata nini? Urafiki wa China na Urusi kuimarika. Kwa hiyo jumuiya mpya yenye nguvu kuliko jumuiya ya Marekani ikazaliwa. Kinachofuata inabidi Marekani ife. Yaani kuna watu hawawezi kuelewa madhila wa Marekani wanayopitia. Wewe ukitaka kuielewa Marekani, tengeneza picha treni yenye spidi kali lakini imefeli brake. Swala la muda tu itajikwaa, kila kitu kitasimama. Kwa sababu taratibu wanaanza kusema ukweli, tunachukiwa kuliko taifa lolote duniani. Uchumi wa China ni mkubwa mara tatu kuliko wa kwetu. Kwa hiyo kama manufacturing power ya China ni mara tatu zaidi ya Marekani, wewe unafikiri nini? Kwa sababu power ya Marekani ni kuwa blackmail watu kwa kutumia fedha yake au financial infrastructure, kitu ambacho China na Urusi ndo wanakifanyia kazi, kwamba huu mfumo wa fedha wa Marekani tuna ubadilishaji. Watakaoipindua Marekani totally and completely sio BRICS. BRICS kuna ngonjera pia, kwa sababu BRICS pia kuna mawakala wa Marekani. China na Urusi ndo wataizika Marekani. Hakuna mataifa, kwa sababu hawa lengo lao ni moja, waitawale dunia. BRICS kuna watu wanakula huku na huku, akina India. India hajijui ni wa kike ni wa kiume, ndio shida kubwa ya India. Ndio maana anashindwa kufika level ya kina China na Urusi. Wahindi ni wengi, potential wanayo, lakini kilichokosekana ni ku be organized. Ndio maana nawaambia Watanzania, maendeleo tutayapata tukishakuwa organized. Decentralized but organized. Tarudi pale pale. Kwa nataka usikilize sasa hizi short clip za Antony Blinken akikiri kwamba uchumi, yani ile manufacturing power ya China ni kubwa mara tatu zaidi kuliko ya kwao. Alafu pia nataka umsikilize akisema kwamba taifa la Marekani ndio taifa linalochukiwa zaidi kuliko mataifa yote, na ni ukweli amesema.
If we're competing with China one-on-one, that's a game that we may lose. Their market's much bigger. Their manufacturing is 3 times our manufacturing. Purchasing power parity is greater than ours. More papers, more patents, a bigger navy. You can go down the list. But when we're aligned with Europe, with Japan, with Korea, with India, with Australia, with Canada, we go from about 25% of world GDP to 50 or 60%. A lot harder for China to ignore. Unfortunately, where we are now is, just as the president seems to be underwater on a lot of issues within the United States, we're underwater around the world. There was a poll out a couple of weeks ago, 130 countries. And what it found was that China was seen as a more credible actor than the United States. Germany, 70% of people in one poll saw the United States as an adversary. So this means that our ability to align, to build convergence in ways that can Deal with the challenges that China poses has been vastly diminished. And that's a real challenge going forward.
Xi Jinping ndiyo daktari mkuu wa matatizo ya kiuchumi duniani. Akikuita lazima uache kila kitu unachokifanya ukamsikilize. Wale ndugu zetu wanapenda kutushtaki kwa kina World Bank, IMF, wahamie China sasa. Yaani sehemu ambayo mnaweza kwenda kutushtaki tukaogopa ni China, kwa sababu kumpoteza China ni hatari zaidi. Nataka nikupe kazi. Ni kitu gani unacho ndani kwako ni made in America? Na ni vitu vingapi ulivyo ndani kwako made in China? Simu ulionayo made in China. TV ulionayo made in China. Friji made in China. Computer made in China. Mwingine ataniambia German technology. Kwa nini wasiteknolojie kwao wakaiteknolojie China? Why didn't they technology in their own country and took it to China? Washauzwa hao. China ndiyo daktari mkuu wa magonjwa ya kiuchumi duniani. Mheshimu ili upate unachokitaka. Watanzania tunahitaji mfumo wa kiuchumi wa decentralized but organized. Kila mkoa uwe na malengo yake, uyapambanie katika mwavuli wa JKT. Tunakuwa na JKT mikoa zikisimamiwa na JKT Central itakayohakikisha mkoa usiokuwa na rasilimali za kufanya ukue haraka haraka lazima upewe support. Kuna mtu atanipinga hapo, atasema sijui kutakuwa na ubaguzi, sijui na tuko wangapi Dar es Salaam? Ni kitu gani kimetuleta Dar es Salaam? Tunaondokaje Dar es Salaam kama sio kuwa na decentralized but organized economic system? Watu warudi Tabora, Morogoro, Kagera, Kilimanjaro. Wazungu wanapigia mahesabu mashamba yetu tu, kwa sababu tayari wanajua wametutengenezea mfumo ambao tutakusanyana sehemu moja, huku tutawaacha. Alafu hayo mashamba wanakwenda kuyalima na AI na maroboti na madrone. Ushaona drone ya kupiga dawa? Ushaona maroboti ya kulima? Alafu tuko busy kuumizana Dar es Salaam. We need decentralized but organized under JKT Market and JKT Bank. Unless we apply this system, we won't get the real development in our country. Hakuna njia nyingine ya kuleta maendeleo kwa sababu ndiyo mfumo wenzetu wanaotumia. Serikali kuu ni dalali, kazi yake ni kukudalalia na kukuuza mchana kweupe. Wabunge wenyewe wameanza kutupa huo ushahidi. Shabiby alisemaje? Wengine wanatuambia wanambuga, raia wa kule hawaruhusiwi kwenda kutembelea hata mbugani. Of course na mimi kwetu nimekulia kuna mbuga, sikuwahi kwenda. Watanzania tuanze kuijua nchi yetu, tubadilishe hivi vipengele ambavyo hatuvijui. Tunasubiri uchaguzi ukifika, mtu anakuambia toa huyu tuweke huyu. Shida sio kutoa huyu tuweke huyu, tubadilishe skripti. Tuelimike, tusiwe wasomi.